Mapya ambayo ninaamini watakwenda kuyafanya kazi vizuri, na ndio maana viongozi mbalimbali wamekuja kuwashuhudia hapa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wako hapa, mawaziri na viongozi mbalimbali, nikiamini mtakwenda kuyatimiza majukumu yenu vizuri. Bahati nzuri mimi karibu wote ninawafahamu, ingawaje sura zingine nilikuwa sizijui, lakini kwenye mafaili ninawafahamu sana. Huyo Zena alikuwa rasi Tanga, ni engineer by profession. Akiwa engineer alifanya kazi nzuri sana katika procurement unit pale TANROADS. Aliwabana vizuri sana makandarasi na wakamchukia. Amefanya kazi vizuri akiwa rasi. Nilifikiri akienda nishati atakwenda kufanya kazi vizuri zaidi. Profesa Shemdoe huyu alianzia chini, hakujali uprofesa wake, alikuwa dedi Mafinga, na Mafinga ika collect revenue sana katika kipindi chake profesa, lakini akaanzia kule dedi akafanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya, ndiye akaja kupata promotion akawa rasi Ruvuma. Amefanya kazi vizuri. Katika kazi hiyo nzuri aliyoifanya, tukafikiri atatusaidia kwenda kufanya kazi kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Christopher Kadio yeye alifanya kazi kwenye makampuni, nafikiri Oryx Tanzania, akiwa production manager kule. Baadaye tukamteua akawa rasi Mwanza. Alipokuwa kule Mwanza alisimamia vizuri sana akishirikiana na viongozi wengine wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa, katika ajali iliyotokea Nansio. Zile fedha zilizokuwa saved zile ndogo akasimamia akajenga hospitali kubwa sana ya wilaya, na kwa sasa hivi alikuwa anajenga kituo cha kupokelea abiria pale Mwanza kwa kutumia force account. Ninajua mkuu wa mkoa atakuwa amesikitika. Tukafikiri tumpeleke kwenye wizara hii ya mambo ya ndani ambayo ina mapepo akayaombee hapo. Wakashirikiana na Simbachawene. Na Kadio kwa Kipale ni kandizi kadogo. Sasa ndio maana tumempeleka pale, kwa sababu ni lazima tupeleke watu ambao tunaamini wako committed. Kwa hiyo waziri yuko pale, wewe ukafanye kazi. Mheshimiwa Abbas, Dr. Abbas amefanya kazi nzuri kama msemaji wa serikali, hakuchoka, aliisemea vizuri serikali, alifuata miongozo mizuri ya Dr. Mwakyembe na viongozi wengine katika wizara hiyo. Tungependa aendelee tu kuwa msemaji wa serikali, lakini mahali mtu anapotakiwa kupata promotion usimnyime promotion, kwa sababu ni motivating agent. Ndio maana tumemteua awe katibu mkuu wa wizara hiyo, na kwa sasa hivi ataendelea pia kuendelea kuwa msemaji wa serikali mpaka tutakapopata mwingine, na atakuwa anasema sasa akiwa mkubwa zaidi. Huyu Makondo alikuwa kamishna wa wizara ya ardhi. Pale alikuwa hapendwi sana, na hili nalisema kwa uwazi sana. Hawakumpenda kwa sababu ya misimamo yake.
Ukimwona ni mdogo mdogo, lakini ana watoto wamemaliza chuo kikuu. Hawakumpenda sana kwa sababu ya misimamo yake. Nafikiri mama yake ni Mhehe, na kwa sababu hiyo nikasema huyu huyu ambaye hawampendi ndiye anabaki pale pale, ili wale wanao ambao hawampendi waumie vizuri sana. Na nilikuwa nakuja saa nyingine naambiwa huyu bana hafai fai huyu. Ukienda kuchungulia kule unakuta ndiye anafaa zaidi. Wanasema huyu mbona wanamsema hafai? Wamejitahidi pia kumwandikia kwenye message kumchafua, lakini bado alisimama. Na walitaka pia kumchonganisha na mume wake. Nampongeza mume wake, aliendelea kusimama imara. Ndio maana nimeamua nimpe hapo hapo Wizara ya Ardhi, na ina madudu mengi. Huyu, ngoja nifikirie jina lake, Mashauri. Huyu amefanya kazi PCCB, alikuwa kwenye research na investigation. Qualification yake ana degree mbili nafikiri za agriculture. Investigation kule amefanya vizuri kweli PCCB. Akateuliwa akawa dedi Kishapu nafikiri. Tumeona atakwenda kusaidia kuwa rasi kule Ruvuma, wakasaidiane na Mdeme katika kupambana na changamoto zilizoko kule, lakini pia kuendeleza sekta ya kilimo, kwa sababu yeye masters yake amesomea mambo ya kilimo. Huyu Tutuba amefanya kazi Wizara ya Fedha kule TRA miaka ya nyuma, walipokuwa wakichukua hela wanaziweka kwenye fixed deposit account, Tutuba ndiye alizitutuba vizuri kwa kusimamia kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa. Tukafikiri tukimpeleka Mwanza, na ninajua hana matumaini ya kwenda kugombea ubunge kule kwao Kigoma, atakwenda kutusaidia kufanya kazi za hapo, kwa sababu yuko firm, hataki hela ya serikali iliwe. Ndugu Omari yeye amefanya kazi SADC, baadaye Wizara ya Fedha, baadaye akaenda kuwa assistant RAS Njombe. Amefanya kazi serikalini muda mrefu, nafikiri una miaka 55. Ni Mchaga ambaye anazuia watu kuiba hela. Ndio maana tukaamua tumpe hii nafasi akafanye kama rasi kwenye mkoa wa Tanga. Huyu Masanja katika timu ya kwanza tuliyoituma Ethiopia kwenda kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge, yeye ndiyo timu yake. Yeye amesomea katika masuala ya mabwawa na umeme. Timu yeye ameiongoza ya wataalamu mainjinia katika discussion ya kwanza.
Wakaja wa Ethiopia, wakaja wakatupa mbinu zote. Amezungumza nao mpaka process zote. Ameshughulika mradi mpaka kutangazwa tenda na mainjinia wenzake. Palikuwa na timu ya mainjinia 10 na kitu. Amefanya hivyo mpaka hata kwenda Egypt. Discussion zote kwa upande wa Tanzania zimesimamiwa na huyu. Mpaka leo kuna mradi. Alipostaafu Dr. Semvua aliyekuwa katibu mkuu, wakawa wamemweka akawa na akti pale. Katika kipindi chote hiki tumemwona na akti vizuri, na ndio maana tukaona hii nafasi tumpe awe naibu katibu mkuu, washirikiane na Injinia Zena, waipeleke spidi nzuri Wizara ya Nishati kwa kushirikiana waziri kwa manufaa ya taifa hili. Ndugu Chuma nafikiri naye ni Muhehe na nimekosea? Ni kweli. Wakati akiakti katika position mbalimbali pale mahakamani kama registrar, amekuwa chuma kweli kwa kusimamia sheria. Kwa hiyo katika majina mengi yalivyokuja, na mimi na majina mengine huwa naletewa, jina la Chuma ndio likaimeji, ndio maana nikamteua kuwa registrar wa mahakama ya rufaa, msajili mkuu, na ndugu Muhina nikamteua kuwa registrar wa mahakama ya rufaa, na Sarwati nikamchukua kuwa msajili wa mahakama kuu. Huyu mama she's very tough. Ni kama yalivyo majina tu ya wakina Sarwati, wakina Saita, Sayu, Aidoma, Aidori. She's very tough, lakini amechukiwa mno pale. Wapo watu wanaomwangalia leo wanatamani nafuu wasingemuona. Nasema uongo, Mheshimiwa Jaji Mkuu? She's tough and firm. Ametishiwa tishiwa, lakini she's doing her best job. Kamteua na ameapishwa na jaji kiongozi kwa mujibu wa sheria na katiba. Brigadier Jenerali Suleiman Mzee ni miongoni mwa mabrigadia wanaochapa kazi sana. Yeye alikuwa ndio mkuu wa komandi ya Pangawe. Aliikuta iko chini, akaisimamia vizuri, akajenga nyumba, akanunua magari kwa kutumia force account. Hakaagi ofisini. Sasa nilipokuwa napata matatizo magereza, namna ya kumtafuta hapatikani mwingine, nikichungulia hivi yanashindikana. Nikasema lakini wote si wanafundishwa kozi moja ya mguu pande, mguu sawa, mwili legeza, nyuma geuka. Nikaona goja nimpeleke huyu, kwa sababu nilijua nikiteua wa chini yake wale wa juu watamdharau, na wa juu zaidi anafanya kazi nzuri, lakini amebakiza miezi 4 kustaafu. Anayefuatia naye anafanya kazi nzuri, lakini kaona kwenye kazi hii ya kamishna jenerali hatatusaidia sana.
Lakini ni mama mmoja injinia mzuri sana. Safi, yuko hapo. Nazungumza ule ukweli kutoka moyoni kwa sababu sitaki niwe mnafiki. Nikaona ngoja niwapelekee hawa brigedia, kwa sababu haiwezekani nyumba zikitaka kujengwa unaleta watu wa JKT ndio waende wakajenge hizo nyumba, wakati wanawafungwa wanakula tu mule ndani, wakati kazi yao ni kusell labor power kwa kufanya kazi. Hicho kilikuwa kinaniumiza kweli. Wakapewa mradi wa bilioni 9 wa kiwanda cha karanga kule, bado jengo lilikuwa halijaisha na mashine nafikiri zitakuwa zimeshakuja sasa. Lakini nasikia baada ya kuzungumza zile juzi mnafanya kazi usiku na mchana. That's very good. Kwa hiyo ndio kisa kilichonifanya nimchague huyu Brigadier General mzee. Ninaomba unisamehe sana CDF kwa sababu sikukuuliza. Sikutaka wewe kukupeleka magereza. Kwa sababu huku pangebaki tupu. Ndio maana nikachukua huyu Brigadier General, na baadaye nilipokuuliza ukaridhia, na kushukuru sana. Huyu ndugu Masunga yeye alikuwa magereza, alikuwa nafikiri namba 3 au namba 4. Ukimteua pale pale magereza wakati wako watatu wane wamemtangulia, nilijua atapata shida kama yule aliyeondoka, kwa sababu walimwachia tu, anazunguka kule anaeleza, saa nyingine anafanya mikutano mpaka saa 7 saa 8, wengine wamelala. Hakupata cooperation vizuri, na yeye hakutaka kutumia intelligence yake kujua kama je anasafiri na watu au anasafiri peke yake. Sasa nikaona katika kufanya changes angalau nimpeleke fire. Ni matumaini yangu yaliyofanywa na waliotangulia kule hutayafanya, yakiwepo na yule aliyekuwa mkuu wa administration ambaye naye alitoka magereza, ndugu Simwanza, na najua yuko humu. Kafanye kazi, lakini utakuwa na advantage nyingine kwa sababu umetoka magereza. Saa nyingine panaweza pakatokea moto hata kwenye mashamba, wapeleke wafungwa kwa sababu unawajua. Kwa upande kamishna wa ardhi huyu alikuwa kamishna wa kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefanya shifting tu, huyu ametoka, huyu tukaingiza pale, kwa sababu Dar es Salaam ndio yenye challenge nyingi za ardhi. Kwa hiyo tuliamini ataendelea nazo. Jaji wa mahakama ya rufaa Dr. Ndika, ni bahati mbaya naye ni wa Iringa, si ndio? Dodoma eh? Kigoma. Basi nifikiri wa Iringa. Alikuwa jaji wa mahakama kuu, akaperform vizuri, tukampromote akawa jaji wa mahakama ya rufaa. Ninaamini katika nafasi hii kama ambavyo ameelezea Mheshimiwa Jaji Mkuu atatusaidia, kwa sababu hiyo nafasi ya makamishna ndiyo nafasi ya kuskrini hata majaji, na kwa sababu amekuwa fair, msomi mzuri, atatusaidia. Advocate Kalolo, si ndio?
Amefanya kazi vizuri katika nafasi yake akiwa advocate. Najua wakina Mwakyembe wanamfahamu vizuri na Mheshimiwa Jaji. Tena ni baadaye nilipata habari kwamba mlisoma wote. Unajua mengine nachomekea hapa, mengine naye. Kwa hiyo ninaamini huku atatusaidia. Na Mama Kato ni mama na umri mkubwa, amekuwa hakimu, baadaye akawa advocate. Napo kwa bahati mbaya nimegundua kwamba nikusupervise kitu fulani wewe. Wapi internship? Kwa hiyo ni mama mwenye umri mkubwa, mwenye busara ambaye anaweza akatusaidia. Naye nikasema ngoja tumchukue, na hasa katika kubalance pia agenda. Nimejaribu kueleza wote hawa walioteuliwa ili angalau mjue na wao wajue kwamba wanajulikana vizuri. Waende wakachape kazi. Tanzania ni yetu, Tanzania ni yenu, mkatangulize masilahi ya taifa mbele kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kwa manufaa ya Watanzania wa leo na Watanzania wanaokuja kesho na kesho kutwa. Nina uhakika mtapata ushirikiano mzuri kwa makatibu wakuu, kwa mawaziri, kwa waheshimiwa majaji na kwa wakuu wa mikoa na viongozi wengine. Lakini pia mtapata ushirikiano mzuri kutoka kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho ndicho kinashiriki katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Mimi nawashukuru sana na kushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na kushukuru sana Jaji Kiongozi. Nawashukuru ninyi mliokubali na kuwapa uteuzi huu, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Nawashukuru waheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wote. Twendeni pamoja katika kulijenga taifa letu. Ninarudia tena kutoa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi, nao walifariki. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu ili shetani atuepushe na balaa hili, na tuwaombee pia majeruhi. Majeruhi walikuwa wangapi CDF? Watatu, wane? Ni wangapi? Watano. Tumuombe Mwenyezi Mungu hao majeruhi watano waweze kupona kwa haraka. Kikubwa tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu wetu ni mwema, bado analipenda taifa hili, na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu, na Mungu wetu atatuvusha. Kwa makamanda ambao mmepata makamishna jenerali wapya, niwaombe sana ndugu zangu mkashirikiane nao, mkatoe ushirikiano kwao. Nina uhakika mambo mengi yataenda vizuri. Mambo mengi yataenda vizuri. Ninawapenda sana magereza, ninawapenda sana zimamoto. Kafanyeni kazi, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa makamanda hawa. Na niwaombe makamanda, kasikilizeni shida zao hawa mnaokwenda kuwaongoza, ikiwa ni pamoja na maslahi yao, lakini nitafurahi sana kuona matokeo chanya. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kulinda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana, na Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki hawa ambao wameapa leo.
Na Mungu aibariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akielezea ni kwa namna gani anavyowafahamu. Lakini hivi sasa kabla tuongee mengine, ngoja tumsikize mkurugenzi wa Ikulu Gerson Msigwa.
Wizara ya vijana, ya Wizara ya Habari, uje useme hata angalau kidogo. Lazima pawepo na upendeleo, sawa jamani? Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi mlioapishwa hivi leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru kwa kunipa nafasi hii.